Basi leo tunakwenda kusikia ujumbe. Ujumbe wa leo hasa utakwenda kutusisitiza kwa habari ya safari yetu ya kiutumishi, kwa sababu ninaamini sote Mungu ametuokoa, ametufanya kuwa wanafunzi. Lakini pia katika safari ya wanafunzi tunatengenezwa ili nini? Tunatengenezwa au tunaandaliwa ili kuwa watendakazi walio bora zaidi. Kuwa watendakazi walio bora zaidi. Na nikisema hivyo namaanisha kwamba katika safari yetu ya huduma, kama watumishi wa Mungu, tuelewe kwamba kuna baadhi ya vitu vingine tunakuwa hatuvifahamu, hatuvijui, na kuna wakati mwingine tunaweza tukaenda katika namna ya kutokujua, au tunasema namna ya ujinga. Na ndio muhimu sana kwamba hata viongozi sisi ambao Mungu ametuweka kulilisha kundi, tunapoona pengine kuna mapungufu sehemu, tusiwe wepesi wa kukosoa, kwa sababu tunaelewa kwamba tunakuwa na kwa kadri ambayo tunakuwa, maana yake kwamba tunaacha, kuna baadhi ya vitu tunaviacha. Kwa hiyo tunakuwa sote kwa kuendelea kumfahamu sana mwana wa Mungu na kuendelea kufahamu kusudi lake. Na kwa kutambua hili, maana yake ni kwamba tutaendelea kujifunza. Mtu ambaye hajifunzi ni yule mtu ambaye anajiona kwamba anajua kila kitu. Anajiona anajua kila kitu. Na mtu ambaye pia haelewi kwamba kuna ukuaji ni yule mtu ambaye anakosoa kila kitu. Kuna vitu vingine unaweza ukachukulia tu kwamba huyu anafanya hivyo kwa sababu ya kiwango cha uelewa. Kiwango cha uelewa. Na tukielewa hivyo tutaweza kuvumiliana, tukielewa hivyo tutaweza kuchukuliana, tukielewa hivyo wakati mwingine tutajifunza kunyamaza kimya. Kwa nini? Kwa sababu unajua hapa kinachofanya hivi ni kwa sababu tu ya pengine kutoelewa. Na hili ni jambo la muhimu sana kulielewa, haswa sisi kama watendakazi. Maana hata kanisani pia tumekuwa wakati mwingine tunakosoana, tumekuwa wepesi sana katika hilo. Lakini mara nyingi mtu ambaye pengine hata kama ni mtoto unamfundisha mara ya kwanza, unamfundisha mara ya pili, unamfundisha, anapokosea tena ndio unajua sasa huyu kile ambacho nimemfundisha hajaelewa. Kwa hiyo somo hili litatusaidia hasa sisi ambao ni waamini kuweza kutembea katika safari yetu ya huduma, safari yetu ya kuhudumiana kama waamini, lakini si tu hapa, hata kwenye jamii. Ujumbe utakwenda kusema umuhimu wa kuifahamu na kuipambanua safu tuliyowekwa ili kukaa kwenye nafasi tuliyokusudiwa kuzaa matunda. Title ndefu kidogo. Umuhimu wa kuifahamu na kuipambanua safu tuliyowekwa ili kukaa kwenye nafasi tuliyokusudiwa kuzaa matunda. Na niseme hivi kwamba hata Mungu alipotuokoa, kusudi kubwa ni kuzaa matunda. Kusudi kubwa ni kuzaa matunda. Kwamba tumeokolewa, kusudi kubwa tuzae matunda. Lakini si tu kwa kuokolewa, hata kuwekwa hapa duniani, kusudi kubwa tuzae matunda. Ndio maana hata Adamu alipowekwa katika bustani ya Eden alisema ili ailime na kuitunza. Ailime na kuitunza ili nini? Kwa ajili ya matunda. Kwa hiyo katika huduma Mungu ametuokoa, katika ufalme au katika imani Mungu ametuokoa ili kusudi kubwa atuandae ili tuzae matunda. Na ndio maana hata Yesu mwenyewe ukiona ule mfano wa mti ambao haukuzaa matunda, aliuzungumza pale kwa maana yule bwana alikasirika kwa sababu haukuwa na matunda katika majira, akaamrisha nini? Aukate. Lakini yule bwana akasema hebu nivumilie niendelee kuhudumia. Na sio hivyo tu, hata Yesu mwenyewe alishaenda kwenye mti fulani wa mtini, akauona huna matunda, akazungumza maneno magumu, alafu ule mti ukanyauka. Kwa hiyo matunda ndio yanaweka tija. Naendelea kuzungumza hili neno, nafikiri katika siku kadhaa hizi tumekuwa na msisitizo wa kitu hicho. Lakini kiuhalisia matunda ndio kitu ambacho ni cha msingi. Kwamba Mungu ametuokoa, sema si ninyi mlionichagua bali mimi nimewachagua nikawaweka kusudi mkazae matunda. Kwa hiyo tunapoenda kuangalia somo hili kwamba umuhimu wa kuifahamu na kuipambanua safu tuliyowekwa ili kukaa kwenye nafasi tuliyokusudiwa kuzaa matunda. Kwamba kuzaa matunda hata katika miti ya kawaida, matunda Inategemea sana na huo mti uko eneo gani. Kwa mfano, kwa wanaofahamu masuala ya kilimo, ukichukua pengine mti wa mpapai kwenye maeneo ya baridi hauwezi kuzaa matunda. Kwa hiyo kumbe kuna eneo ambalo limekusudiwa, eneo ambalo linatakiwa liwekwe ili nini ule mti uzae matunda. Ndio maana kuna maeneo mengine mazao mengine hayastawi. Kwa nini? Kwa sababu ili lizae matunda kuna mazingira yake, kuna mazingira yake. Na katika pia wanadamu pia tuelewe kwamba ninapozungumzia neno hili kuifahamu na kuipambanua safu tuliyowekwa. Safu tuliyowekwa namaanisha, ukisema safu hilo neno ni timu. Ni timu. Kwamba katika ulimwengu huu tuliowekwa, yaani ili mtu afanikishe jambo au uumbaji wa Mungu ufanikishe jambo lolote, lazima iwe kwa njia ya kushirikiana, kwa njia ya kushirikiana. Yaani lazima mafanikio ya jambo lolote katika ulimwengu huu lazima kuna namna fulani ya kushirikiana. Inawezekana ni direct au indirect. Kwamba hata pale ulipo ni kwa sababu kuna watu walishiriki pengine kutengeneza hayo mazingira yawe, kama ni shule, kuna watu waliandaa syllabus, kuna watu walifanya hivi, kuna watu walifanya hivi, kuna watu waliandaa mitaala. Hivyo hivyo kwenye kanisa kuna watu walihubiri injili. Yaani kushirikiana ndio kunafanya jambo kufanikiwa. Na hata sisi pia jamani, kwani tumezaliwa kuna kushirikiana kati ya watu wawili. Kwamba ili jambo litokee kuna kushirikiana watu wawili. Kwa hiyo ndio asili ya uumbaji. Hata miti unavyoiona hii kwamba miti inazaliwa inazaa matunda. Kuna kitu kinachoitwa pollination. Watu wa mimea pia wanafahamu kwamba kuna mbegu zinasambaa na upepo zinaenda kwenye maua, yanazaa matunda. Ndivyo utaratibu, yaani muumbaji ulivyowekwa kwa jinsi ambavyo Mungu aliumba, kwamba mafanikio yanatokana na ushirikiano. Yanatokana na ushirikiano. Na ndio tunakuja sasa timu au safu. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia kwenye kitabu cha Mwanzo 1:28 anasema hivi, Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe kiendacho juu ya nchi. Anasema akawabarikia, akawaambia, zaeni mkaongezeke. Yaani kitu cha kwanza kabisa, assignment ya kwanza, kuongezeka. Alafu mkaijaze nchi na kuitisha. Sio ukaitishe, mkaitishe. Ina maana kwamba mchakato wa kutiisha, mchakato wa kutawala, utawala hauwezi ukafanikiwa ukawa na mafanikio kama kusipokuwa na ushirikiano. Yaani lazima kuwe na zaidi ya mtu mmoja. Zaidi ya mtu mmoja. Kwa hiyo tunapoona jambo lolote ambalo limefanikiwa katika ulimwengu huu, jambo lolote ambalo limefanikiwa katika ulimwengu huu, kuanzia sisi wenyewe, ni matokeo ya kushirikiana, ni matokeo ya kushirikiana. Na niseme hivi kwamba kama una lengo au una lengo la kufikia, kuna lengo ambalo una target fulani ambayo unayo. Kama kuna target ambayo unayo, kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kujua ni Mungu akuoneshe kwamba ni safu gani ambayo utakaa au ni timu gani ambayo utashirikiana nayo katika hiyo timu, alafu utumike katika hiyo timu ili kufanikisha kile ambacho unakisikia ndani. Kwa hiyo una lengo sawa, una picha sawa, lakini kitu cha muhimu kuelewa kwamba hiyo picha haiwezi ikatimilika yenyewe kwa wewe tu kusimama mwenyewe. Lazima kuna watu, kuna safu ya watu. Sasa kama kuna safu ya watu, lazima kwanza uijue ni timu gani ambayo mimi nikikaa katikati ya hiyo timu, nitafanikiwa jambo hili, nitafanikiwa jambo hili. Kwa hiyo ni kitu cha muhimu mno. Na kwa mfano hivi, kwa mfano mtu anaweza unaweza ukawa una hela sawa, una hela, una uwezo fulani. Unataka ujenge, kuna mtu anataka ajenge gorofa, si ndio? Anataka ajenge gorofa, anataka ajenge nyumba, hata nyumba ya kawaida. Kwamba ile ameanza kujenga nyumba, ile ameanza kujenga nyumba, Ili lile wazo lifanikiwe, ana hela kila kitu, huyu mtu ana hela, ana uwezo kila kitu, lakini ili wazo lifanikiwe la nyumba au kama ni gorofa kusimama, maanake kuna watu lazima awaone, kushirikiana nao hilo jambo lifanikiwe. Ataenda kwa mchora ramani, kitu cha kwanza. Ataenda kwa mchora ramani, atamwambia bwana, mimi nataka nyumba labda pengine ya vyumba kadhaa, nataka nyumba yenye aina fulani, kama ni gorofa tunaita nini, architecture. Lazima kwanza amshirikishe mchora ramani, alafu ile picha kwa maelezo yake aitengeneze katika namna ya nini, katika namna ya muonekano wa visual, tunasema ya ile idea aioneshe katika mtazamo wa picha. Alafu akishaichora ramani sasa anakutana na fundi ujenzi. Fundi ujenzi. Kwa hiyo ile kwamba una uwezo haitomaanisha kwamba picha ulionayo itatokea tu pap. Kuna watu, kuna safu. Yaani nimetoa tu mfano mdogo tu tuone kwa habari ya ujenzi tu wa kawaida. Utaenda kwa mtu wa ujenzi. Lakini si tu hivyo, mtu wa ujenzi pia naye akimaliza, mtu wa ujenzi hawezi kufanya kitu chochote kwa maana ya mjenzi, civil engineer. Kutakuwa kuna mtu wa electrician, mtu wa umeme. Yaani uwezo ukampa kazi ya mtu fundi wa civil engineer, mtu wa kujenga structure, akakuwekea umeme. Lazima kuna mtu mwingine ashirikiana naye anaitwa electrician. Lakini pia baada ya hapo kuna plumber, kuna watu wa kuweka mabomba ya maji, mifumo ya maji taka na nini. Yaani tuelewe kwamba kufanikisha jambo lolote katika ulimwengu huu linatakiwa nini? Kuna safu. Kuna safu lazima utaitegemea. Uwe una uwezo, uwe hata kama uwe ni nani, hata kama uwe ni mfalme. Wafalme wanatawala katika ulimwengu huu, wana mali, wana kila kitu. Lakini ili wafanikishe katika tawala zao, kitu cha muhimu lazima wategemee safu. Safu ni kitu cha muhimu. Safu ndio kitu kinafanikisha. Timu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimetoa tu mfano huo mdogo, lakini pia hata kwa wale wa mpira wanaelewa mambo ya mpira, wale ambao washabiki wa kufuatilia mpira, tunaelewa kwamba timu ili ishinde inahitaji nini? Coordination, inahitaji ushirikiano, kila mmoja akae kwenye namba yake. Kama ni beki, beki anakaa kwenye nafasi yake, na timu ikishinda watasema timu fulani imeshinda, kwamba hawatamzungumza kwamba kule kuna beki mkali, kuna sijui kiungo wakati mzuri, mshambuliaji mzuri. Yaani mwisho wa siku watasema timu imechukua ubingwa. Na niseme hivi, moja ya kitu ambacho ni cha muhimu lazima tuelewe kwamba kwenye safu hakuna kila mtu wa kushindana na mwingine. Kwamba kwenye safu electrician kazi yake ni kuweka umeme. Kama ni kuweka umeme, anatakiwa aweke umeme katika, hawezi akashindana na mtu wa mabomba. Katika timu ya mpira, kwa wale ambao ni washabiki wa mpira, beki hawezi akashindana na mshambuliaji au kiungo wa kati. Yeye anakaa, kazi yake ni kukaba. Na kwa hiyo anapotenda kwa ubora kwenye safu yake, kwenye eneo lake, maana yake ni kwamba lile eneo lake ndio linamtambulisha. Kwamba beki au mshambuliaji sio bora kuliko beki. Yaani huwezi ukamcompare kwamba mshambuliaji ni bora kuliko beki au mshambuliaji ni bora kuliko kipa. Ya uwezo ukaaniliwa kwa sababu kila mmoja amekaa kwenye nafasi yake, amekaa kwenye safu yake. Kwa hiyo tukielewa hivyo, hata tunapokuwa kwenye maisha, kwenye timu yoyote ambayo Mungu anatuonyesha, ndio maana nasema umuhimu wa kuifahamu na kupambanua safu ili kuweza kujua wewe ni kwenye eneo gani. Kwamba hapa katika timu, kwa mfano praise team hapa simmeimba, hatuwezi kusema kwamba anayepiga keyboard ni mzuri kuliko drum. Kila mmoja kwenye nafasi yake. Kila mmoja kwenye nafasi yake. Yaani tukishafahamu hivyo, ndivyo ambavyo kila mmoja ataangalia ni nafasi gani ambayo nikae nifanye kwa ubora. Na niseme hivi, hauwezi ukawa master kwenye kila kitu. Yaani wewe huwezi ukawa kwenye kila kitu ni master. Haiwezekani. Kwamba kwenye keyboard, kwenye solo, kwenye nini, lazima uwe master kwenye kitu kimoja. Ndio utaratibu wa maisha na ndio namna ya kutawala.
Yaani ili utawale, tunasema huyu anatawala kwenye eneo fulani, maana yake lile eneo ambalo you are the master kwenye hilo eneo. Kwamba huyu ni, unajua kuna kitu kimoja ambacho tumefikiria kwamba kwa mfano tuchukue mfano huu ambao nimeuzungumza wa mtu ambaye anajenga gorofa, si ndio? Anajenga gorofa. Tuna wakati mwingine tunafikiri kwamba pengine yule ambaye pengine ni kama ndo amejenga structure, kuna namna fulani amejenga, ndio kuna namna fulani labda ndo atambulika zaidi kuliko, kwa sababu pengine amekaa mbele, kwamba kwenye mpira kiungo mshambuliaji ndio atatambulika zaidi. Kwa hiyo kila mmoja anataka kukaa kule mbele kufunga magoli. Lakini katika uhalisia kwamba kila mtu kwenye nafasi yake atasifiwa kulingana na, au atakuwa na thamani kulingana na vile anavyoperform. Tunaelewa kwenye mpira kuna mabeki ambao wanasifika sana. Wanasifika kweli kweli kwamba jamaa beki fulani mkimchukua huyo beki akikaa pale wanasema ni nguzo kweli kweli. Au ni kipa fulani ni mzuri zaidi. Au mpiga drum fulani sasa hivi unakuta anajulikana kwa nafasi yake kwamba kwenye ngoma yuko vizuri. Sasa wakati mwingine tumeona kwamba pengine mtu ambaye ana lead, kaa ku lead, pengine ndio ile nafasi ndio ina, au kwenye mpira mshambuliaji ndio pengine anapata sifa zaidi. Lakini kiuhalisia tukiondoa hiyo mentality kwamba kila mmoja ataridhika katika safu, ataridhika na kukaa katika ile nafasi yake na atafanikiwa kwenye safu hiyo. Nimetoa mfano hiyo, lakini pia tunapoendelea nataka niseme kitu kimoja hivi. Katika timu ni hatari sana, ni hatari sana. Nafikiri hili jambo sijajua kwa nini hili neno limenijia leo na nimeliandaa saa kuanzia saa 7 hivi, saa 7, saa 7 hivi, saa 6 ndio nimesikia hili neno nikawa nimeliandaa. Katika timu yoyote, moja ya kitu ambacho ni hatari sana ni pale ambapo jina la mtu mmoja katika timu linakuwa kubwa kuliko jina la timu. Yaani pale ambapo katika timu jina la mtu mmoja linakuwa kuu kuliko timu nzima. Sasa ninavyosema hivyo namaanisha nini? Kwamba katika jambo lolote kitu ambacho kinatakiwa kiwe yani kinatakiwa kiwe ni cha muhimu, kila mmoja akichesi, ni kufanya kwenye ubora, kwenye ule ubora ambao anatakiwa au deliver. Kama ni anafanya kwenye section fulani, aperform vizuri, ili mwisho wa siku timu inapofanikiwa izungumzwe kwamba timu imefanikiwa. Kwa sababu iko hivi, haswa kwa sisi ambao pengine ni viongozi, kwenye sisi ambao ni viongozi, moja ya kitu ambacho kinaweza kikasababisha pengine jina la mtu mmoja kuwa kuu zaidi kwenye timu kuliko timu nzima ni pale ambapo pengine anayeongoza unakuta anamtegemea sana mtu fulani, kwamba anamtaja mbele ya timu nzima, lakini anamnaniliu mtu mmoja kana kwamba ndio key ya mafanikio. Ni kitu ambacho ni cha hatari. Na katika hili tukimwangalia Sauli wakati wa ile vita pale Goliath, wameenda jeshi la Sauli wameenda kupigana na Goliati, alafu Daudi akashinda. Tunaona katika zile sifa ambazo zilikuwa zinasifiwa kwenye kitabu cha Samueli 18, Samueli wa kwanza 18:6 kuanzia 6, asema hata ikawa walipokuwa wakienda hapo, Daudi alirudi baada ya kumuua yule Mfilisti, wanawake wakatoka katika miji ya Israeli na kuimba na kucheza na kumlaki mfalme Sauli. Wakatoka kwa matari na shangwe na vinanda. Anasema nao wanawake wakaitikiana na kucheza wakisema, Sauli ameua elfu zake na Daudi makumi elfu yake. Yaani wanampokea mfalme alafu wanamwambia Daudi ameua, Sauli ameua elfu zake alafu Daudi. Yaani tayari maana yake ni kwamba timu imetoka, timu ya ujeshi la Sauli limetoka kwenye vita, wameshinda, lakini wanaenda katika mji alafu credit anapewa zaidi mtu mmoja. Umeona? Na tunaendelea sasa. Basi Sauli akaghadhabika sana na maneno haya yakamchukiza, akasema, wamempa Daudi makumi elfu na mimi wamenipa elfu tu. Kuna nini awezaye kuyapata isipokuwa ni ufalme? Alielewa kifuatacho ITV. Alielewa kwamba kinachokuja ni nini.
Yaani alijua kabisa hapa hii namna ya mtu mmoja kuweza yani tumetoka jeshi zima kwenye vita, lakini mtu mmoja ndio anaonekana na kiuhalisia niseme hivi, ukiangalia kwenye ile vita kiuhalisia Daudi alimuua Goliati, si ndio? Alimuua Goliati. Lakini ikaonekana kwamba Daudi 10,000 alafu huyu, umeona? Sasa niseme hivi kwamba kwenye timu ukishaanza kuona vitu kama hivi ni hatari. Ni hatari. Na katika kanisa haya mambo yapo. Nazungumza hili kwa sababu hata kwenye kanisa haya mambo yapo. Tunaona kuna mikutano inaandaliwa, pengine mikutano ya injili, kuna event zinaandaliwa, lakini jina la mtu mmoja fulani atakuwepo, yani ndio limebeba tangazo zima. Fulani atakuwepo, kwamba mwimbaji fulani atakuwepo, yani inasifiwa kweli kweli, fulani atakuwepo, fulani atakuwepo, yani kwamba hata ule ujumbe au yule ambaye pengine alipewa ujumbe wa kuandaa kile kitu anakuwa tena, yani ule ujumbe haujulikani. Kwa hiyo watu wanakuja kwa sababu ya fulani atakuwepo. Maanake tayari kila kitu ambacho kimeanzishwa pale, au kama ni event au kama ni seminar, maanake ni kwamba kinacho yeye ndo atakuwa amebeba tena ule nini, amebeba hiyo seminar, amebeba ule mkutano. Kwa hiyo lazima tuelewe kwamba kama ni team, kama ni kitu cha timu, mnafanya kitu, kuna mtu fulani ambaye anaalikwa kama mhudumu pamoja na nasi, lazima kuwe na msisitizo mkubwa uwe katika ile maono, yale maono, ule ujumbe. Kwa sababu kazi ya timu, mmoja anapoinuliwa zaidi, maana yake kwamba hata yale maono au ile picha, ule ujumbe ambao ulikuwa unatazamiwa, maana yake ni kwamba nini? Hautoonekana. Na mwisho wa siku kinachofanyika pale ni kwamba kana kwamba ile timu sasa nzima mtu mmoja ndio wa muhimu zaidi. Kwa hiyo lazima tuelewe kwamba katika safu kila mmoja anapokuwa anapokuwa sehemu ya timu, lazima ihesabike kwamba yule ni kwa sababu ya kile ambacho yale maono, yani anakaa kwenye nafasi yake kwa ajili ya lile kusudi ambalo limewekwa pale na Mungu. Na mimi nasema hivi kwa sababu kuna wakati ambapo nyie mtakuwa katika namna ya utumishi wenu, Mungu atawainua katika hatua nyingine ya kuwahudumia wengi zaidi. Ni muhimu sana unapoalikwa sehemu ujue maono, ujue kusudi, lengo la mahali pale. Yaani itakusaidia sana. Itakusaidia sana. Hoji kwamba iko hiyo event ambayo pengine mnaifanya hapo, mnakusudia nini hasa? Lengo ni nini? Mhoji tu alafu umsikie. Kwa sababu atakachoelezea kwanza wengi watashtuka, sema huyu jamaa vipi, au huyu mtu anauliza hivi, anaweza akajikanyaga. Inaweza kama unajua kuna event zinaandaliwa lakini kuna lengo la nyuma. Yaani mtu anaandaa hiki lakini kuna kitu, kuna lengo la nyuma. Kwa hiyo anatumia timu kwa ajili ya lengo la nyuma. Kwa hiyo ni muhimu sana wakati mwingine kuuliza bana, nakualika bana, kuna pengine mkutano wa injili mkoa fulani dini, au sio lazima uulize, unaweza ukaangalia, hebu naomba nanili pengine ujumbe ambao ile lengo na nini, angalau akuelezee ili kwamba uwe na picha. Sio tu bana umeambiwa kuna mwaliko unafungasha wala hujui kuna nini, unaenda kuhudumu. Kwa sababu wewe unakuwa ni sehemu ya timu, si ndio? Unakuwa ni sehemu ya timu. Kwa hiyo kama ni sehemu ya timu, maana yake unapoenda kule lazima ujue kwamba ninaenda kule kwa ajili ya lile lengo. Kwa hiyo kiu yangu mimi ni nini? Lile lengo la yule ambaye ameachiliwa, amepewa ule ujumbe likamilike, ndio lengo. Kwamba kama ni timu tushinde. Kwa sababu timu ikifungwa wote mlioko pale mtaonekana wote hamfai, si ndio? Kwamba wewe ni sehemu ya timu, alafu timu ikafungwa, yani wote mtaonekana huyu ndo alicheza katika ile mechi ile ambayo umefungwa 7-0. Yaani tayari. Kwa ni muhimu sana kujua malengo, alafu pia kuyaombea. Kwa hiyo ndio ambavyo ilivyo kwamba kila mmoja kwenye timu yake akikaa kwenye nafasi yake inakuwa ni kitu cha. Na kuna kitu kimoja hiki ambacho nishawahi kusikia kwa ndugu mmoja, nataka nikishare kwa sababu yani siwezi kumzungumza ni nani, na sio hapa, yupo hapa. Kuna siku moja bana, kuna mtu aliniambiaga hapa studio, akaniambia bana, unajua bana wachungaji bana Wachungaji bana, wao wanaangaliaga maono yao tu. Yaani maono wao wako tu wanaangaliaga maono yao. Maono ya wengine yani hawajali kabisa. Kwamba unaweza kuwa na maono yako lakini hawayajali kabisa. Yaani kana kwamba anawalaumu wachungaji kwamba wachungaji au viongozi kwenye kanisa, inawezekana sio mchungaji, inawezekana kiongozi, hawajali maono ya watu kabisa. Wao wanajiangalia wao. Lakini niseme hivi, kwenye timu yoyote, kila mmoja anatumika kwa nafasi na kila mmoja anatakiwa awe na picha ambayo anataka, yani kuna picha kwamba Mungu amekuweka kwenye eneo la kufundisha. Kazi ya mchungaji kiuhalisia ni kufundisha. Mchungaji kazi yake ile ni pastor. Pastor imetokana na neno pasture. Pasture ni malisho. Kwa kazi yake ni kufundisha. Yaani kazi yake inaishia hapo. Kama Mungu amekuweka kuongoza kanisa kwa njia ya nyimbo, maana yake ni kwamba nini? Wewe unakaa kwenye nafasi yako unaongoza, kwa sababu kila mmoja atatoa hesabu yake. Kila mmoja atatoa hesabu yake mbele za Bwana. Iko kitu ambacho Mungu amekuwekea ambacho mchungaji yeye hana. Ndio maana amewekwa kwenye, amepewa uwezo wa kufundisha, si ndio? Sasa kama Mungu amekupa uwezo, ina maana wewe unatakiwa uangalie uwezo ulionao, alafu utumike kwenye ile nafasi yako kwa uaminifu. Kwa uaminifu. Sasa ukianza kuangalia kwamba pengine unafikiri labda kwa mfano labda ni mchungaji au kiongozi, kazi yake actually kama ni kiongozi ni kuandaa tu mazingira, kuandaa mazingira ili kazi ya huduma pengine coordinate na vitu kama hivyo mambo. Lakini ukishaanza kusema kwamba hawaangalii, wanajiangaliaga wao wenyewe, yeye anafundisha, wewe ukaa kwenye nafasi yako ukahudumu katika ile safu, ukakaa kwenye nafasi yako ukahudumu kwa uaminifu, automatically kile unachokifanya kitazaa matunda na watu wataona matunda yako, wataona matunda yako. Kwa hiyo ni muhimu, lazima tuelewe kwamba katika safu, yani ni muhimu kwamba ujue kwamba kila mmoja anawajibika kwa nafasi yake, kwamba anayecheza namba 3, kiungo namba 3 au namba 4 au anayesema ni middle au ni beki, kazi yake ni kuhakikisha mtu akatizi huko anakoendelea huko. Mimi si kwamba kule mbele mshambuliaji afanye kwa nafasi yake, sawa, inaweza ikani, kwa sababu ni timu moja ikani, lakini yani siwezi nikaanza kushusha lawama kule. Kama kuna namna ya kuweza kumsaidia katika namna ya kujenga, ni jambo ambalo ni zuri. Lakini kila mmoja kwa nafasi yake, kwa nafasi yake, kwamba haone kwamba mimi ni beki, mtu amekatiza hapa, nijisikie vibaya, nijisikie kwa sababu. Lakini ukianza sasa kumshushia kwamba yule kule ashambulii na kuona mimi naachia, ni hatari. Na niseme hivi kwamba katika safu kila mmoja akikaa kwenye safu yake, akitumia safu yake, akitumia nafasi ile ambayo amewekwa kwenye safu kwa uaminifu au kwenye timu, maana yake kwamba kile kitu au ile nafasi yake atafanikiwa kwenye nafasi yake. Kwamba ni mpiga dramu atafanikiwa kwenye dramu zake, anayefundisha atafanikiwa kwenye kufundisha kwake, anayepiga key atafanikiwa katika sehemu yake. Yaani iko hivyo, na kwa kadri ambavyo kila mmoja atafanikiwa kwenye nafasi yake, ndio timu inafanikiwa kwa ujumla. Na nimezungumza hili kwa sababu yani tuseme hivi kwamba tunataka tufanikiwe sisi kama vijana. Kitu cha kwanza, tutafute safu ambayo tunajua hii safu, kwa sababu iko hivi kwamba tunataka tuwe bora, tunataka tuwe bora katika eneo fulani. Inategemea pia na safu tuliowekwa. Inategemea safu hasa tuliowekwa. Kwamba tunataka tuonekane ni bora, kwamba wewe unaimba, wewe unapiga drum, fanya kwa nafasi yako katika namna ya, lakini pia msaidie mwingine, kwa sababu unapomsaidia mwenzako, kama una namna ya kumsaidia, ukimsaidia mwenzako katika safu ya kwake, maana kwamba timu inaposhinda wote mtahesabika wote ni washindi. Au timu inapofanya kwa uzuri, utukufu nini anapewa Mungu katika huduma, anapewa Mungu. Lakini kazi yenu yote itaonekana kwamba ni kazi ambayo inazaa matunda, kwa sababu lengo ni kuzaa matunda. Lengo ni kuzaa matunda. Matunda yao, matunda ninayozungumzia, kila branch inatakiwa iwe na matunda. Kwenye miti tunajua kwamba kila mti, kila branch inakuwa na matunda yake, kwamba kipande hiki kinakuwa na maembe, kipande kile kinakuwa na maembe, kipande kile kinakuwa na maembe. Watu wanasema ule mti una maembe kweli. Nini? Kila branch ina maembe.
Kwa hiyo wewe uhakikisha kwenye eneo lako unazaa matunda. Tusishushiane lawama. Na nimezungumza hili kwa sababu katika kanisa la leo, yani kumekuwa pia na kutupiana lawama. Na ndio maana kanisa pia limekuwa ule ushindi, ile sifa ya ushindi hauonekani kanisani. Ukienda kanisani wakati mwingine kunakuwa kuna majungu, kuna kulaumiana, fulani bana hivi na hivi na hivi, badala ya kusaidiana. Kwa sababu kanisani sehemu ya kukutanika, tunapokutanika ni kama hospitali. Kuna kila mtu, kuna madhaifu, kila mtu ana madhaifu yake. Na hata kwenye timu hizi kwamba tunapoona mmoja pengine hajakaa vizuri kwenye nafasi yake, ni kumsaidia, kuweza kumsaidia. Kwamba kumsaidia kwa maana gani? Sio kumkosoa. Unajua kuna kumkosoa na kumsaidia. Kumkosoa, yani huyu jamaa yani mvivu kweli kweli, yani hamna kitu anachokifanya hapa, yani yeye unajua unapondea. Sasa hiyo sio namna nzuri ya kujenga, sio namna nzuri ya kujenga. Na tukisoma kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza 3:10, Paulo alizungumzia kwa habari ya mkuu wa wajenzi, kwamba yeye alijiita mkuu wa wajenzi. Sema kwa kadiri ya neema ya Mungu niliyopewa mimi kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima naliweka msingi, na mtu mwingine anajenga juu yake, lakini kila mtu na aangalie jinsi anavyojenga juu yake. Alikuwa anazungumzia kwa maana ya kwamba, kwa maana ya mkuu wa wajenzi. Akishasema mkuu wa wajenzi, maana yake yeye ni kiongozi, kuna wanaojenga. Maana yake kwamba yeye ameweka msingi, alafu kuna watu wanajenga. Sasa msingi ambao anauzungumzia hapa Paulo ni fundisho, kwamba kama kiongozi anaweka fundisho, alafu watu katika hilo fundisho ndo wanakuwa katika nini? Katika kutumika. Kwamba kama mchungaji kazi yake ni kulisha, analisha. Alafu sisi wengine sote, sio kwa sababu ya yeye nafasi yake ni ya muhimu sana, ila kwa sababu nafasi yake ni yeye ndiyo ya kuweka msingi. Alafu wengine sote tunajenga kuanzia kulingana na lile fundisho ambalo ameliweka. Na ndivyo ambavyo ilivyo, kwamba tunapokuwa kwenye safu lazima kunakuwa na mtu ambaye anatoa pengine ni mkuu wa wajenzi. Na mkuu wa wajenzi kazi yake ni maelekezo tu. Yaani hakuna kitu kingine. Ni maelekezo kwa namna gani? Kwa maelekezo ya fundisho la Kristo. Kwa sababu Petro alisema nini? Paulo alisema kwamba mnifuate mimi kama ninavyomfuata Kristo. Kwamba fundisho analolizungumzia sio maelekezo ya kwake. Unajua kuna ile namna ya kuwaelekeza namna watu vitu vya kufanya, ila kuwaelekeza au kufungua mawazo ya Kristo juu ya kile ambacho wanakifanya. Na niseme hivi, kwa kadiri ya ukubwa wa uwezo wa safu, yani kwa kadiri ya ukubwa au uwezo wa safu au uwezo wa timu, mafanikio hufikiwa kiurahisi. Kwamba timu inapokuwa kila kiungo kinafanya kwa ubora, maana mafanikio ya timu yanakuwa kwa urahisi, yanakuwa kwa urahisi. Na tukielewa hivi tutasaidiana. Kwamba tunapoona pengine muamini mwenzetu au mtendakazi mwenzetu kuna namna fulani pengine kuna udhaifu fulani au hajafikia kiwango fulani, maana yake ni kwamba tutasaidiana. Lengo nini? Lengo ili tufikie mafanikio kiurahisi, kwa sababu mafanikio yetu lazima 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 yanategemea timu. Kwamba tunajenga jengo sawa, lakini kuna mmoja akizembea kazi inalala. Kazi inalala. Kwamba mnajenga gorofa sawa, mchimba msingi akichelewa, yule fundi ambaye anakuja kufunga wiring atachelewa, yule anayekuja kufanya finishing pia atachelewa. Kwa hiyo ni kusaidiana. Yaani iko hivyo, ni lazima tufike hatua kwamba tuone, tunapoona udhaifu wote, kiu kubwa iwe ni kufanya nini? Ni kusaidiana. Na nimesema hivi, kuna kitu kimoja ambacho tunacho sana kanisa pia. Katika kanisa pia kuna kitu kimoja ambacho kinatufanya pia tusikue sisi kama watendakazi. Kuna ile kitu cha mimi ni wa Paulo, mimi ni wa Apolo. Mambo ya upaulo na uapolo. Hiyo kitu ipo kanisani na imetufanya tusikue. Kwamba unaona kabisa kwamba Mimi kuna kitu fulani naweza nikajifunza sehemu fulani kwa ajili ya kuongeza ubora wangu, lakini kwa sababu mimi ni wa Apolo na kile kitu kiko kwa Paulo, unashajiwekea mpaka kwamba mimi siwezi kwenda kule kwa sababu mimi bana ni wa Paulo, yule kule ni wa Apolo. Lakini kiuhalisia niseme hivi kwamba moja ya kitu ambacho kinatushape, kinatu team, tunapokuwa tunajifunza ndani ya team ndio tunakuwa bora zaidi. Tunakuwa bora zaidi. Kuna kitu ambacho wewe hauna, lakini kuna mwenzako kwenye sehemu nyingine ana uwezo huo, ana uwezo huo. Ni muhimu sana kuweza kutamani kujifunza, kutamani kujifunza. Na ukisoma kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza 3:4 anasema, kwa maana hapo mmoja anasema mimi ni wa Apolo na mwingine mimi ni wa Paulo. Je, ninyi si wanadamu? Basi Apolo ni nani na Paulo ni nani? Ni wahudumu ambao kwao mliamini. Anasema na kila mtu kama Bwana alivyompa. Mimi nalipanda, Apolo akatia maji, mwenye kukuza ni Mungu. Vivyo apandaye si kitu wala atiaye maji, bali Mungu akuzae. Ninachotaka kusema ni nini? Ninachotaka kusema ni kitu kimoja, kwamba ninapozungumza kwenye kanisa, Mungu akiliangalia kanisa anaona ni mwili wake, ni mwili wake. Na niseme hivi kwamba katika kanisa tukisema kwamba mimi ni kwenye nafasi fulani, ni kwenye safu, kwenye kanisa safu, tunazungumzia safu au timu, kanisa kwa ujumla wake, kanisa kwa ujumla wake kama mwili wa Kristo ni mwili ambao sisi ni viungo. Sasa tukishaweka mipaka kwamba mimi ni wa Apolo, mimi ni wa Paulo, maana yake ni kwamba nini? Hautakuwa flexible kujifunza hata kama ni ndani ya mwili huo huo, lakini kuna kitu kizuri pengine kwa Apolo kipo. Unaweza ukaacha kujifunza. Sasa ukiangalia wana wa Israeli kulikuwa na makabila 12, makabila 12 ya wana wa Israeli. Lakini katika kila kabila lilikuwa lina uwezo wake na walikuwa wakishinda, inasemekana kwamba wana wa Israeli wameshinda. Lakini mule ndani kulikuwa kuna makabila. Kulikuwa kuna makabila Dani, kulikuwa kuna makabila sijui ya nani na Ruben na kadhalika na kadhalika. Na kila mmoja alikuwa na potential yake. Sasa katika kanisa hii kitu cha kwamba mimi ni wa fulani wakati mwingine pia kimeweka mipaka, kimeweka mipaka. Mimi nataka niwasihi sana sisi kama watendakazi. Kama kuna sehemu ambapo unaona utajifunza kwa ile nafasi ambayo Mungu amekuweka ndani ya kanisa. Na tuelewe kwamba unaposema ndani ya kanisa, ndani ya kanisa sizungumzii ndani ya kusanyiko. Ndani ya kanisa, kanisa kwa ujumla wake, kwamba sisi sote ni watoto wa baba mmoja. Kristo ndiye Bwana wetu. Kwa hiyo kama kuna sehemu naweza nikajifunza kwa habari ya lile eneo ambalo nimewekwa kihuduma. Yaani lazima uwe na mentality hii kwamba ujifunze, ujifunze. Kama unapata hiyo fursa ujifunze. Kwa sababu mwisho wa siku utatoa hesabu wewe mwenyewe, utatoa hesabu wewe mwenyewe. Na katika hili kwa wana wa Israeli nataka nizungumze, tukiangalia kwamba kwa wana wa Israeli kwenye wakati wanatengeneza ile hema la kukutania, kwenye kitabu cha Kutoka 31 kuanzia mstari wa kwanza anasema, Bwana akanena na Musa akamwambia, angalia nimemuita jina lake Bezaleli mwana wa Uri, mwana wa Uri, mwana wa Huri, mwana wa kabila la Yuda, naye nimemjaza Roho wa Mungu katika hekima, maarifa na ujuzi katika mambo ya kila aina, ili abuni kazi ya ustadi, kuwa fundi wa dhahabu na fedha na shaba na kukata vito. Akaendelea huku chini akasema, tena nimemchagua awe pamoja na huyo Oholiabu mwana wa Ahisamaki, kabila la Dani. Unaona? Yaani huyu mwana, huyu kabila la Yuda, huyu kabila la Dani. Alafu huku chini akaendelea tena kuna wengine kwa ajili ya lile hema la kukutania, kwamba kuna makabila katika Israeli. Lakini Mungu anachoangalia kuna watu ambao amewapa uwezo katika eneo moja. Kwa hiyo hawa watu wanafanya jambo moja, wanafanya jambo moja. Kwa hiyo lazima sisi kama wahudumu ile mipaka tukiangalia kanisa tulione kwamba kanisa ni kapu moja. Kanisa ni kapu moja. Kwamba sawa tuna maeneo ambayo Mungu ametuweka kwa ajili ya Ya kukua, kwa ajili ya kulelewa. Tuna wachungaji sawa, lakini ule kusema kwamba kujiwekea mpaka kwa sababu mimi ni wa Apollo siwezi kwenda kushirikiana na wa Paulo, iko kitu kitatufanya pia tusiweze kufanya nini? Tusiweze kukua. Tusiweze, kwa sababu mafanikio yetu, niseme mafanikio yetu yanategemea safu, yanategemea safu. Na safu inapokuwa bora zaidi, safu inayotuzunguka inapokuwa bora zaidi, ndio mambo yanakuwa rahisi zaidi, yanakuwa rahisi zaidi kwetu. Kwa hiyo ni kitu cha muhimu sana. Na tukiangalia pia hata Danieli hapa, sema Danieli, tukiangalia Danieli wakati yuko katika nchi ya Babeli, kuna sifa alikuwa nazo ambazo hizo sifa zilimfanya pia apate kibali mbele ya mfalme. Apate kibali mbele ya mfalme. Sasa Danieli ilikuwa tu sio ndani ya kanisa, mpaka wasio muamini Mungu. Sema kwenye kitabu cha Danieli 6:3 anasema basi huyo Danieli alipata sifa kuliko wakubwa wa maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake. Anasema na mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote. Umeona? Danieli ni mwana wa Israeli. Danieli anamwamini Mungu wa kweli, lakini kwa sababu ya kukaa kwenye nafasi yake ile Mungu aliyomweka, yani mpaka huku nje ambao wasiomwamini Mungu wanamwamini. Yani wanamwamini kwa nini? Kwa sababu ya ile sifa. Ile sifa ya ubora. Na niseme hivi kwamba kinachokutofautisha na wengine ni ubora. Kwamba wewe unapiga kinanda, wewe unapiga drum, wewe unaimba, wewe unafanya hivi, wewe unafundisha. Kitu cha muhimu sana ni kitu kinachotambulisha ni ile roho wa ubora. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba ukikaa kwenye nafasi yako alafu ukajifunza kulingana na kuenenda na safu hiyo. Kama unajua mimi ni kwenye eneo fulani, alafu ukakaa kwenye ile eneo ukajifunza kwenye eneo hili moja. Yaani unajua changamoto ya sisi vijana, tunataka tujue kila kitu. Tunaweza kujua vingine kwa ajili tu ya kusaidia kwenye kugrow eneo moja. Kwa mfano kwa wanaelewa watu wa pengine, napenda sana kuzungumzia music. Wanaelewa kwamba unaweza ukawa unaweza kupiga bass kidogo, unaweza unapiga kinanda kidogo, lakini kuna eneo moja linakuwa linasaidia eneo lingine. Producer pia hivyo hivyo, wanaofanya kazi ya production, anaweza kawa anajua kupiga kinanda, vifaa vingine vyote unakuta kuna watu wanamsaidia au vingine vyote vinamsaidia kuweza kucoordinate. Anapotengeneza kitu anajua principles za vingine vingine. Kwa hiyo ndivyo ambavyo ilivyo. Na hata tunaangalia pia, tunaangaliaga filamu, si ndio? Tunaangaliaga filamu, tunaangaliaga movie. Mimi naangaliaga, nasema ukweli, naangaliaga movie, lakini huwa nachagua. Napenda kuangalia movie za documentaries, napenda kuangalia movie za sema hizo real life story, pengine labda ni politics na kadhalika, movies za Christian ambazo unakuta zina, kwa sababu kuna baadhi ya movies za Christian zinafundisha injili kabisa. Angalia kule nyuma, movie ambayo ni bora. Kule nyuma unaona list ya watu wengi, team, kwamba kuna mtu mwingine mpaka mpishi, catering, unaona catering anawekwa pale, walinzi wanaweka pale. Kilichofanikisha ile kazi kuwa nzuri ni team, ni team. Yaani tuone kabisa kwamba kwa makusudi kwamba mimi nataka nifike sehemu, lakini kufika kule ambako nataka kama ni kwa ukuu lazima kuwe kuna team. Na kwenye team director anabaki kuwa na credit ya udirector. Sound effect anabaki kuwa kwamba sound effect ambaye ni anasema ni sound composer mzuri nani, anatajwa kwenye nafasi yake. Kwa nini? Kwa sababu alikaa kwenye filamu fulani akatengeneza sound, akacompose sound katika namna ya uzuri. Kwa hiyo atatajwa kwenye ile filamu, ile project itakuwa ni reference. Itakuwa ni reference. Kwa hiyo tukielewa hivi, yani lazima tutaona kwamba mimi ili nitoke hapa nifanikiwe katika ukuu fulani, nahitaji watu, nahitaji timu. Yaani nje ya timu haufiki mbali. Utakuwa tu utafika pale pale ambako, lakini kwa kadiri ambavyo timu inakuwa bora, kwa kadiri ambavyo uko ndani ya timu na unakaa kwenye nafasi yako. Ukikaa kwenye timu usitaki kuwa master of all. Kaa kwenye nafasi yako, kaa kwenye nafasi yako. Yaani itakuwa recognized kwamba fulani yani kwenye nafasi yako ukikaa, hata ukimiss tunaona kuna nafasi fulani imekosekana. Bwana Yesu asifiwe.
Ndivyo ambavyo inatakiwa tuwe na hiyo focus. Tuwe na hiyo focus. Yaani ni kitu cha muhimu mno, ni kitu cha muhimu. Na hiyo hata kwa mfano sisi tuko kwenye magazini, kuna nafasi unaweza kuzichukulia poa poa hivi kwenye watu wa maofisini. Unaweza kuona labda pengine dereva ukamchukulia tu poa, lakini siku dereva amekosekana ndivyo mtaelewa kwamba dereva ni wa muhimu. Hey, kuna mlinzi, hey, kuna nafasi tumeziona kwamba kama sio nafasi za muhimu, lakini ni za muhimu kwa nafasi zake. Kwa nafasi zake. Kwamba kwenye movie nzuri imekuwa na credit kubwa, imeingiza mapato makubwa, lakini kuna mtu ambaye alikuwa anafanya nini? Alikuwa anaendesha kusupply sijui vitu, kuna mtu alikuwa anafanya catering, kuna mtu alikuwa anafanya sijui hivi. Kuna vitu kazi ndogo ndogo, ndio maana unaweza kuona watu 300 kule mwisho. Watu 300 kule mwisho. Kitu kizuri kinahitaji team. Kinahitaji team. Na katika hili hapa anasema Zaburi 133 mstari wa kwanza anasema, tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Wakae pamoja. Sio kukaa pamoja tu, kwa umoja. Yaani kuna kukaa pamoja alafu kuna kukaa kwa umoja. Mnaweza mkakaa pamoja hapa lakini hamna umoja. Mtu mmoja akitoka tu anasema, yani huyu bana huyu naye. Yaani huyu bana Umoja. Umoja, tunapozungumzia umoja, umoja ni kusaidiana. Kwenye Wakorinto 1, Wakorinto wa kwanza 12:26 anasema, na kiungo kimoja kikiumia, viungo vyote huumia, na kiungo kimoja kikitukuzwa, viungo vyote hufurahi pamoja nacho. Paulo alikuwa anazungumzia kwa habari ya kanisa kwamba sisi ni viungo ndani ya kanisa, kwamba kiungo kimoja kikiumia sote tunaumia. Yaani haiwezekani kwenye timu moja akaibika alafu watu mnafurahia. Na katika hili hata katika mataifa yetu haya kuna watu ambao sio wazalendo. Kuna watu ambao sio wazalendo, kwamba kwa sababu pengine ya mambo ya ile itikadi za kisiasa, kwamba katika serikali pengine kuna mmoja akaharibu, anafurahia. Anasema unaona, anafurahia. Ile spirit ya uzalendo hatuna. Au kama kuna amepata kisiri fulani, ule uchi anaamua kuuanika wazi. Yaani hao jamaa hamna wanajua. Yaani hivyo. Spirit ya uzalendo inatokana na kwamba sisi kama taifa au sisi kama kanisa, mmoja anapoaibika, yani tuone kwamba ni sisi sote tumeaibika. Kwa mfano Tanzania hapa, hii Tanzania, ukifikiri kwamba kuna Mtanzania akiaibika, maana wao Tanzania wote tunaonekana watu wa ovyo. Kwa mfano labda Mtanzania ameenda huko akafanya mambo ya ajabu, si ndio eh? Alafu ikaonekana huyu jamaa ametoka wapi? Tanzania. Ah, ndio Tanzania wako hivi. Yaani inakuwa ni wote. Inakuwa ni wote. Kwa lazima tuelewe hayo mambo. Tukielewa hayo mambo, yaani tukiona mwenzetu ambaye ni sehemu yetu anapofanya mambo ambayo pengine ya kuumia, pengine akafanya kitu cha aibu, tuone kwamba ni sisi sote. Na hivyo tukishaona hivyo, maana kwamba tuta kumsitiri na kumsaidia ili tuwe kwa pamoja. Ndugu akae pamoja kwa umoja. Tazama ilivyo vyema na kupendeza kwamba umoja na hiyo kukaa pamoja ni kitu cha kupendeza. Bwana Yesu asifiwe. Na kama hivyo nilivyosema, kanisa ni kama ni timu moja ambayo imebeba jina moja, kwamba ni timu ya Kristo. Sisi wote ni wana wa Mungu. Sisi wote ni timu ya Kristo kwa umoja wetu. Na hiyo kitu ya kwamba mimi ni wa huku, ni wa huku na huku, ndio inatufanya pia kanisa lionekane dhaifu. Mimi nakwambia, mimi najua kabisa kwamba hapa kuna watu ambao Mungu amewaandaa kwa ajili ya kuweza kunini? Kwa ajili ya kuweza kulihudumia kanisa katika kiwango kikubwa, kwa maana ya watu wengi zaidi. Tukisha kuwa na itikadi za kwamba mimi ni wa hapa, hatuwezi kufika. Hatuwezi kufika. Yaani lazima tukiliangalia kanisa, tuone kwamba kanisa, ukimwona muamini, kwanza hata haina haja ya kuulizana hivyo wewe ni wa PTAG, sijui wewe ni wa Lutheran. Mimi hata wanakujaga hapa mimi sijuagi. Kwa wale si hata sijawahi kumuulizaga mtu, wewe unasaligi wapi? Yaani sinaga yaani hayo mambo sinaniu sana. Kwa nini? Kwa sababu nikimwangalia mtu anamtaja Kristo ni ndugu yangu. Haijalishi anatoka wapi. Na ndivyo ambavyo tunatakiwa tuwe na hiyo spirit, hiyo namna ya umoja. Tukishaanza huyu ametoka wapi? Ah, hao ndo nilisikia skendo yao ndo hivi na hivi. Unaanza sasa yaani tusiwe wepesi hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na moja kwenye kitu kingine ambacho nataka nielewe, naona muda unaenda, tumalizia. Kitu kikubwa ambacho nakiona pia katika timu, Katika timu. Na hili ni neno la Bwana. Unajua kuna nazungumza habari ya timu. Paulo alizungumza sana. Katika kanisa tunajengana. Lakini lengo ni nini? Lengo ni iweze kuwa moja, na lengo kama Mungu anataka tuishi maisha ya ushindi, lazima hii kitu cha mipaka tukiondoe. Yaani tutamani kulihudumia kanisa kwa ujumla wake. Kanisa kwa ujumla wake. Tatizo kubwa sana linalo affect timu yoyote ni ubinafsi. Ubinafsi. Na ubinafsi ile kujiona kwamba mimi ni wa muhimu na ni bora kuliko wengine. Ubinafsi. Ubinafsi. Na hata Afrika haiendelee kwa sababu ya ubinafsi. Afrika hii kinachosababisha watu wasiendelee kiuhalisia ni ubinafsi. Kama nchi na nchi tu hizi majirani hizi, wakati mwingine haziwezi kusaidiana, haziwezi zinawekeana vigingi. Majirani tu hazisaidiani. Wakati mwingine tunatafuta msaada, pengine unaenda huko mbali kabisa, nchi ya mbali kabisa. Lakini kuna nchi hapa pengine kuna wataalamu wangeweza kukusaidia kiurahisi. Hatusaidii. Tunaona nchi zinakuwa na mambo ya kutamani kuachana. Mfano moja ya kitu ambacho huwa nakiona kwangu mimi naona ni kitu cha muungano. Tuna muungano, si ndio? Lakini kuna watu wanazungumza kwamba unajua bana, sisi tunataka nchi yetu. Unakaa unaangalia, ukiangalia huko mfano Trump juzi nilikuwa namsikiliza, anataka Marekani iungane na Canada. Na anataka ichukue na Greenland. Wanawaza kuongeza wawe pamoja. Wenzetu wanashirikiana na katika mashirikiano hata wahenga walisema umoja ndio nguvu, si ndio? Utengano ni udhaifu. Ukiona mtu anazungumza mambo ya kuachana achana, mambo ya kutengana tengana, maana yake ni kwamba mtu huyo ni mtu anayekuwa na mambo, anakuwa na akili ya kubomoa, anayekuwa na akili ya kubomoa. Kwa hiyo ndivyo ambavyo ilivyo Afrika. Afrika tuna, ukishaona Afrika kuna mambo ya ukabila, kuna mambo ya ukanda, huko ndio kuna haya mambo huko Afrika. Mambo ya udini, mimi dini fulani, mimi wa mchungaji fulani. Yaani nataka identity ya lazima ionekane kwamba bana mimi ni Mchaga, mimi so what? Yaani hivyo. Waafrika bado tuna hii kitu, kuna hii kitu ya tunataka tujifungie kwenye identity ambazo hazina maana, hazina maana. Lakini lengo tumewekwa hapa duniani, tukielewa kwamba tumewekwa hapa duniani, ufanikishe tu kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako, usepe. Ndivyo ambavyo ilivyo. Haijalishi uko na nani, ana rangi gani, anafanya kitu gani, ana madhaifu gani, na wote tuna madhaifu. Tukielewa hivyo, tutakuwa na hiyo njaa ya kufanikisha tu kile ambacho kimewekwa ndani yangu, haijalishi nafanya na nani, then nisepe. Maana yake niondoke. Ndivyo ambavyo ilivyo, yani ufanikiwe usepe. Lakini tukishaanza umoja ni nguvu jamani, umoja ni nguvu. Na kila mmoja anajifunza, ana kujifunza kwa mwenzake. Yaani tuone hivi kwamba kuna mtu ana madhaifu yake, sawa, lakini kuna mazuri. Na sisi tunatakiwa tujifunze mazuri ya wengine. Kwamba kwenye safu, inawezekana kwenye safu kwa mfano, kwenye safu kuna mtu anaweza kawa ana mapungufu yake. Tunajifunza kwa mwingine, na kujifunza unaweza kumobserve, unaweza kumobserve kwa kuangalia, kwa kumwangalia. Na kitu kingine ambacho nataka nizungumze hasa hapa, tuangalie mambo ya kuzingatia ukiwa kwenye safu yoyote. Mambo ya kuzingatia ukiwa kwenye safu yoyote. Na akisema safu yoyote maana yake ni kwamba kuna makazini, makazini humo kuna safu. Kwamba wewe kwenye kazi inawezekana wewe umepelekwa sehemu fulani tu pale. Kuna watu wanafanya mambo mengine. Kwenye huduma pia kuna safu. Sisi ni viungo. Kuna mwingine ni mkono, kuna mwingine kidole, kuna mwingine. Usitamani kuwa kwenye nafasi ya mwingine. Yaani ukiwa na hiyo kitu usitamani. Yaani kila mmoja kuna nafasi yake. Kitu cha kwanza cha kuzingatia, kazana kutimiza wajibu ya nafasi yako tu. Yaani wewe ukikaa kwenye unaangalia nafasi yako. Yaani iko ndio kitu ambacho usiingilie namba ya mwingine. Usiingilie namba ya mwingine ambaye yupo. Labda kama unaweza kaenda sehemu pengine labda upo kwenye kuna namba fulani mtu mwingine hayupo, alafu wewe unaweza kidogo unaweza lakini kama kuna mtu yupo, hata kama anafanya underperformance, msaidie kama una uwezo, msaidie ili naye awe, kwa sababu iko hivi, nimeona hiyo kitu hasa mimi binafsi na nazungumzia mimi binafsi kwamba inawezekana labda kazini au sehemu fulani una uwezo fulani ambao unaweza una wakati mwingine unataka ufanye uonekane wewe, alafu mwisho wa siku unasababisha yule ambaye pengine ndo mwenye jukumu lake anadharauliwa. Kwamba anaonekana huyu Hana umuhimu. Kwa hiyo kama upo kwenye timu na unajua kabisa mwenzangu huyu mwenzangu pengine hawezi kufanya vizuri, fanya kwenye nafasi yako vizuri, afu wewe msaidie yule afanye kwenye nafasi yake, ili mwisho wa siku akifanya vizuri wote mnakuwa mmefanikiwa. Lakini pia itakupunguzia wewe kuitwa itwa. Kwa mfano unaweza ukawa kwenye timu kuna mmoja fulani hawezi kufanya vizuri, alafu pengine bosi anakuitaita wewe sana. Yaani lazima yale ulionayo ujitahidi kumpa huyu kwamba ili aitwe wewe, kwa sababu itakupunguzia kwanza, hata wewe mwenyewe itakupa nini? Relief. Itakupa relief kwamba sitosumbuliwa sana, ataitwa yule mwenye nafasi yake. Lakini ukijidai wewe kimbelembele, utakachokileta hapo ni nini? Utaleta conflict kwamba yule ameajiriwa kwenye nafasi hiyo, alafu wewe unafanya shughuli zake. Kaa kwenye nafasi yako, kaa kwenye jukumu lako. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu cha muhimu sana. Na iko hivyo, ndivyo ambavyo ilivyo hata kwenye timu pia, kila mmoja anakaa kwenye namba yake. Yaani ni kitu ambacho ni kitu cha muhimu sana. Na unatumia resource ambazo ulizonazo. Hata kama ni mfano kwenye timu hizi ambazo tupo, timu za praise au huduma, kuna mtu ambaye pengine afanyi katika ile performance ambayo pengine timu mnaitamani, msaidieni. Msaidieni ili aende pale ambapo inawezekana mpiga bezi akipiga anaanguka mianguko ya ajabu, mnamsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ndio mlionaye, ndio mlionaye. Na kingine pia ambacho nataka nimalizie hapa, sisi kama hasa hapa nazungumza sana viongozi na viongozi, kwamba kama kiongozi, moja ya kitu cha muhimu sana sisi kama viongozi ni kutokuwa wakosoaji. Tusiwe wakosoaji, bali tuonekane ni wasaidiaji. Kwamba labda kama ni mimi mchungaji hapa naweza kusema yani hapa waimbaji mnapiga kelele tu. Yaani maana kwamba sini kama mnapiga kelele, kaa wewe imba. Kaa wewe imba kama wewe unaona kwamba unasikia kelele. Wewe maana yake kwamba wewe hiyo nafasi inakufaa, kaa wewe imba. Kwa hiyo lazima tuone kwamba hata kama kuna kelele sawa, lakini lazima kuna namna fulani ambayo tunawasaidia watu. Tunawasaidia watu. Kwamba unaona kuna, kwa mimi kama ni kiongozi naona kuna kelele, pengine nitafute mwalimu, si ndio eh? Tafuta mwalimu au kuna namna fulani unaweza ukaongea nao kwa kuencourage na kadhalika, hivyo kama hivyo. Kwa hiyo tusiwe wepesi kukosoa, na hiki kitu kimesababisha kuwavunja watu moyo na kuwatoa watu kwenye safu zao. Lazima tulizingatie hilo kwamba kila mmoja anapokuwa kwenye nafasi yake katika udogo huo huo, amini kwamba ata grow. Na tukishaanza kukosoana kosoana ni hatari. Kwenye mahusiano pia, kwenye mahusiano ni timu jamani. Tutakuja kwenye mahusiano baba na mama baadaye, wengine tushaingia huko. Mahusiano baadaye ni timu. Sema wawili watakuwa mwili mmoja. Wawili watakuwa mwili mmoja, tayari mnakuwa ni timu. Sasa timu maana yake kila mmoja akae kwenye nafasi yake. Huyu akae kwenye nafasi yake na huyu anakaa kwenye nafasi yake. Huyu akimiss kwenye nafasi yake, sio huyu kazi yake kumkosoa huyu, ni kumsaidia. Ni kumsaidia. Na nikisema kumsaidia maana yake namaanisha hivi, inamaanisha hivi kwamba kumsaidia ni kumwezesha naye aperform vizuri. Unamsaidia kwa maana ya kumwezesha naye akae aperform vizuri, sio kufanya majukumu yake. Ukifanya majukumu yake unaweza ukajikuta pia unaweza kuona kwamba unaweza kujua kama ni mimi pengine labda napika na nini na nini, unaweza kuona pengine na mimi pengine labda mimi unaweza kujua mimi haina haja ya kuwa na mama, si ndio eh? Kwa hiyo unamsaidia kama hajui kupika unamfundisha kupika au unamtafutia mtu wa. Sasa ukianza kupika utaanza kumdharau kwamba mimi na mke alafu kila siku mimi ndo napika, lakini ukimsaidia apike ndivyo ambavyo. Lakini hata wababa pia kuna wakati mwingine kuna weakness anazo. Mama anatakiwa amsaidie, anamsaidia mwenzi wake. Ndivyo ambavyo, ndio maana ya timu. Ukishaanza kumlaumu kwa sababu pengine ya madhaifu, utazua conflict, utazua conflict. Kwa hiyo tuelewe kwenye team ni kusaidiana, ni kusaidiana. Kukosoana hakujengi. Katika kitabu cha Waefeso 4:16 anasema katika yeye mwili wote ukiunganishwa na kushikanishwa kwa msaada wa kila kiungo, kwa kadiri ya utendaji wa kila sehemu moja kwa moja, anasema hukuza mwili upate kujijenga wenyewe katika upendo. Naomba nirudie. Katika yeye mwili wote ukiungamanishwa na kushikamanishwa kwa msaada wa kila kiungo, kwa kadiri ya utendaji wa kila sehemu 1:1. Anasema hukuza mwili upate kujijenga wenyewe katika upendo. Yaani hapo ukiangalia hili neno ni msaada wa kila kiungo. Anasema kwa msaada wa kila kiungo kwa kadiri ya utendaji wa kila sehemu moja moja. Msaada. Msaada. Na afu hapa amezungumza upate kujijenga wenyewe katika upendo. Unapomsaidia mtu unamsaidia kwa lengo la upendo, sio kwa lengo la kumkosoa, kwa lengo la kumkosoa. Na iko hivyo, yani nataka yani Mungu anatusisitiza hapa, sijajua kwa nini anatusisitiza hapa. Na nataka niruke, kuna vitu ambavyo nataka ni jambo la pili pia, vitu vya kuzingatia. Sema kila mmoja wetu aelewe na kuzingatia kuwa hamna awezaye kufanya hivyo vyote. Nimeshalizungumza kwamba kwenye timu elewa kwamba wewe huwezi kufanya kila kitu. Una sehemu, jua nafasi yako, kaa kwenye nafasi yako. Na hiyo hata kama una maono ndani yako, angalia watu ambao utashirikiana nao. Na kingine pia namalizia hapa, nataka niende haraka haraka afu tunaenda kwenye kuomba hapa. Kuna jambo la tatu hapa nataka nilimalizie hapa. Kitu ambacho kinaweza lazima tutambue kwamba kitu ambacho kinaweza kujenga au kubomoa ni lugha. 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 Lugha ndio inabomoa na kujenga. Lugha ndio inabomoa na kujenga. Tukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo, kuna ule mnara wa Babeli walikuwa wanajenga. Walikuwa wamepatana wajenge mnara wa Babeli. Alafu Mungu anachokiangalia pale, anachokiogopa hao jamaa wanafanya vitu kwa sababu ya lugha moja na usemi mmoja. Kwa hiyo alichokifanya pale akavuruga tu lugha yao. Lugha. Anasema kwenye kitabu cha Mwanzo 11:4 anasema wakasema, haya tujenge mji na mnara na kilele hata tukifikie mbinguni. Anasema tujifanyie jina ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi. Bwana akashuka ili auone mji na mnara walikuwa wakiujenga. Bwana akasema, tazama watu hao ni taifa moja na lugha yao ni moja. Haya ndiyo wanayoweza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno na walikusudiwa kulifanya. Haya tushuke huko na kuwachafulia usemi wao ili wasisikilizane maneno wao kwa wao. Yaani Mungu mwenyewe anasema kwamba hao kwa sababu wanaongea lugha moja hawataweza kuzuiliwa neno. Kwa hiyo alichokifanya tu ni kwa tunapotaka kujenga timu lazima tuhakikishe kwamba tunakuwa na lugha moja. Lugha moja. Yaani kitu ambacho cha muhimu, huyu akishaanza kuzungumza maneno ya kubomoa, huyu akianza kuzungumza maneno ya kubomoa, timu ina, na timu nyingi zinazopanganyuka ni kwa sababu ya majungu, maneno. Kwamba mnapanga hivi lakini kuna kikao cha nyuma. Katika taasisi, katika mataasisi, katika kazi nyingi zinakufa, miradi mingi inakufa. Ndivyo ilivyo. Na hata wewe Mungu atakuweka kiongozi, una biashara, una kazi, una nini, unaisimamia. Kitu ambacho lazima ukimonitor sana ni maneno yanayopita. Na ndio maana watawala wa ulimwengu wanakuwa na vyombo vya kufuatilia taarifa, watu wanazungumza nini, kwa sababu kinachozungumzwa ndio kinaweza kikapasua nchi. Yaani nchi inaweza kapasuka kwa maneno tu yanayozungumzwa. Na ndio maana maneno yanatakiwa yafuatiliwe kwa. Sasa nazungumza hivi kwa sababu gani? Nazungumza hivi kwa sababu sisi tunapojenga kanisa, kitu ambacho kinafarakanisha kanisa ni maneno. Kwamba hawa na wao wanakuwa na lugha tofauti, lugha gongani. Huyu anamzungumza Kristo katika namna hii, huyu anamzungumza Kristo katika namna hii. Huyu wanaanza kupingana. Hamwezi mkajenga hiyo nyumba, haiwezekani. Kwamba hata kwenye nyumba inavyojengwa, kwamba lazima anayejenga ahakikishe kwamba anaacha nafasi kwa ajili ya nini? Fundi umeme. Lakini huyu anayejenga akaanza sasa kubishana na fundi umeme, hamwezi mkajenga hilo jengo. Yaani haiwezekani. Lazima mmoja amsikilize mwenzake. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndio lugha moja. Bwana Yesu, kwa sababu mimi najua umeme utakao upite hivi. Kwa hiyo nikikwambia bana weka umeme hapa, pitisha hivi, bomba lipite hapa. Wewe fundi unayejenga lazima unisikie. Kwa nini? Kwa sababu mimi niko kwenye eneo langu. Sisi tuko katika timu, kuna mwalimu. Mwalimu anaelekeza bana hapa utakuwa ushuke key hivi. Unamsikiliza kwa nini? Kwa sababu yeye ndio kwenye eneo lake. Mpige kinanda anakuambia bana hebu hivi na hivi ili na mimi hivi. Unamsikiliza kwa nini? Kwa sababu yeye anakuambia ili apate kwenye eneo lake. Ndivyo ambavyo ilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Lugha moja, lugha moja, lugha moja.
Sasa umuhimu wa somo hili, kwa nini Mungu amezungumza na sisi somo hili? Amezungumza na somo hili, cha kwanza kabisa ni kuwa na kutengeneza kiu sisi kama sisi. Cha kwanza kutengeneza kiu ya kwamba hata katika timu ambazo Mungu ametuweka, kutamani sote to grow, kwa sababu katika timu kila mmoja anapofanikiwa kwenye eneo lake, maana yake ni kwamba mafanikio yangu pia yanakuwa ni rahisi. Kwamba katika kama ni timu ya uimbaji, kama ni timu ya huduma, timu nzima ikifanya vizuri, maana yake kwamba hata mimi nitafanya kwa performance nzuri zaidi. Anaye lead hapa pengine kama anaimbisha akapigiwa vibaya mziki, maana yake ni kwamba nini? Kuna namna fulani hawezi kwenda hatua kubwa. Maana ili kwamba aende hatua kubwa sana kimziki, anahitaji nini? Hii timu pia nyumba hiyo nyuma iwe bora, si ndio eh? Kwa hiyo tunapokuwa na timu bora, maana kwamba hata kila mmoja kwa nafasi yake, kama ni mpiga drum anapata mpiga bass mzuri, anapata nani mzuri, mpiga nani mzuri, maana kwamba ata grow vizuri. Ndio maana hata kuna wengine kuna level amefikia, yaani hata akienda kuhudumu anataka timu aende na timu ambayo tayari pengine wana lugha moja, si ndio eh? Wana lugha moja. Sasa hiyo ni kitu ambacho kinajengwa. Ni kitu ambacho kinajengwa, kitu ambacho hakitokei tu. Unataka kufika mbali kwenye hiyo nafasi, timu ni muhimu. Timu ambayo mtasogea hatua moja kwenda hatua nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Na timu tukiangalia kwenye kanisa, tuiangalie kanisa kwa ujumla. Kwa sababu haina haja ya unajua kuna ile namna ya unakuwa na uzalendo ambao unajua sasa mimi uzalendo huu hauwezi kunifikisha. Kama kuna sehemu, naweza kama kuna sehemu unaweza ukajifunza kwa ajili ya ile assignment ambayo umewekewa personal. Nenda jifunze. Nenda jifunze. As long as ndani ya imani moja, ndani ya compound moja, ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema hivi kwa sababu natamani hapa sisi kama sisi yani matunda yetu ya kazi yetu izae matunda katika kanisa kwa ujumla wake. Tusijifungie kwamba mimi ni wa hapa. Na mimi niseme hivi, nazungumza hivi kwa sababu mimi sikutaka kuzungumza tu historia yangu hapa kwa sababu ya muda. Lakini mimi nimejifunza maeneo mbalimbali. Yaani mimi katika ukuaji wangu, yaani TAG, EAGT, sijui wapi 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 wapi, yaani nimekuwa na kote nahesabia ni nyumbani. Kwa maana gani? Kwa maana wote nikiwaangalia ni ndugu zangu. Kwa nini? Kwa sababu katika ukuaji wangu hata hivi nilivyo, nimekuwa Lutherani, nimeenda TAG, nimelelewa nikiwa chuo, EAGT, Pentecoste, DPC pale nilikuwa na Pastor Safari, nilikuwa naendaga pale kwa nilio kila mwisho wa mwezi walikuwa na nini, wana praise and worship and maombi. Nilikuwa naendaga pale. Kuna vitu na observe najifunza. Umeona eh? Hivyo hivyo kuna watu ambao nimepita kujifunza kwao. Kuna vitu ambavyo nimejifunza. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tunatakiwa tuwe hivyo katika safari yetu. Kama kuna mtu ana kitu kibora, jifunze. Usiangalie huyu bana Paulo nyuma. Ah, Paulo bana, mimi ni wa Paulo, mimi ni wa Apolo. Itakukwamisha. Utabaki hapo hapo kwenye upaulo na uapolo. Alafu mwisho wa siku kuna Mungu anategemea kuna matunda uyazae kwa ajili ya kanisa lake lote. Unaishia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lengo la somo hili sana ni kututoa ule utanzi, vile ile mipaka. Tuone sisi sote tunawajibika kuzaa matunda. Bwana Yesu asifiwe. Na lengo la pia kutamani kuwa Mungu atuinulie timu ambayo pia ameikusudia kwa ajili ya ule utumishi ambao ameweka ndani yetu. Basi ngoja nimshukuru Mungu na tuombe. Mungu wetu, Baba yetu wa mbinguni, nakushukuru kwa ajili ya neno lako hili. Naamini neno lako hili Mungu ni kwa ajili ya kutuandaa kwa ajili ya kusudi lile ambalo umeliweka ndani yetu. Tunajua kabisa kwamba Mungu ndivyo ulivyoweka uumbaji wako, kwamba mafanikio katika ulimwengu huu yanategemeana sana na vile ambavyo tunashirikiana wengine, kwamba mafanikio hayaji kwa mtu mmoja, kwamba ndivyo ambavyo ulisema tuje katika ulimwengu huu tuzaliane na kuijaza dunia. Tuijaze dunia kwa lengo la kumiliki, kutawala na kutiisha kila mmoja katika nafasi yake. Na kushukuru Mtakatifu kwa sababu neno hili halirudi bure, bali litatuwezesha kuweza kutamani kuwa na timu, kuwa katika timu, katika safu, na kila mmoja kwa nafasi yake, katika nafasi yake katika uaminifu, ili Mungu tuwe Tuzae matunda katika lile eneo ambalo Bwana umelikusudia. Ninakushukuru Mtakatifu kwa sababu wewe ni mwaminifu siku zote na unatuwazia mawazo mema. Na neno hili limekuja likitutaka tuweze kutamani kufanikisha yale ambayo Mungu umeweka ndani yetu. Ninakutukuza kwa ajili ya neno lako hili Bwana. Tusaidie Mungu hata kutuinulia watu ambao Bwana yamkini atatusaidia katika nafasi zetu, ili kile ambacho kipimo ambacho umekiweka katika maisha yetu tupate kukifanikisha. Utukufu na heshima Baba na kurudishia wewe. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba.